Kwa jina naitwa Erasto Mpete, diwani wa kata ya Utalingolo na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Katika miaka 3 ya utawala wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kata ya Utalingolo imenufaika kwa mambo mengi sana tofauti na au tukilinganisha na miaka mingine iliyopita. Tukianza hasa upande wa elimu. Tukianza na shule yetu ya sekondari ya kata ya Utalingolo ambayo ni shule teule, ni shule ya kipekee ambapo katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe ziko shule mbili. Kuna shule hii ya Utalingolo ambayo ni ya wavulana tu na kuna shule ya Anna Makinda ambayo ni ya wasichana tu. Sasa naomba nizungumzie kwa maana shule ya sekondari ya Utalingolo ambayo ni ya wavulana tu ambao wanakusanywa kutoka kata zote ndani ya halmashauri mji wa Njombe. Katika miaka 3 ya Mheshimiwa Rais ni mambo mengi ambayo yamefanyika pale sekondari Utalingolo, na hususan tukichukulia sekondari ya Utalingolo ni sekondari mpya ambayo imeanza mwaka 2021. Tunapoanza mwaka 2021 kulikuwa na madarasa manne tu ambayo yalikuwa yamekamilika, lakini kwa miaka 3 kutoka 2021 mpaka sasa ni jumla ya madarasa 9 ambayo yamejengwa na yamekamilika yakiwa na madawati na viti kwa ajili ya watoto. Lakini mbali ya haya madarasa 9, lakini kuna maabara 3 ambazo zimejengwa ambazo mpaka sasa zimekamilika kwa kipindi hiki cha miaka 3, na watoto tayari wameshaanza kutumia zile maabara. Na maabara ambazo zimejengwa ni nzuri na za kisasa kabisa ambazo zinavutia vizuri sana. Lakini mbali ya hiyo kuna mabweni mawili ambayo yamejengwa kwa kipindi hiki cha miaka 3 ambayo watoto sasa wote wanaingia na kukaa mabwenini. Kwa hapa mimi nimezungumzia katika maana ya sekondari tu, ni hiyo miradi ambayo imetekelezwa katika kipindi hiki cha miaka 3. Lakini tukija kwenye shule za msingi, tukianza shule ya msingi Mfeleke, katika hii kipindi cha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais kuna jumla ya madarasa 4 ambayo yameshatekelezwa, madarasa 4 mapya mazuri na yenye kuvutia, kwamba sasa hii ni karne nyingine tofauti na hali halisi ya wale ambao walisoma zamani. Kwa hiyo wito wangu ni kuomba tu hata wananchi watembelee kuyaona haya madarasa. Madarasa 4 mazuri yameshajengwa pale na wananchi pia wameendelea kuchangia kuweza kujenga madarasa mengine. Lakini nikija shule ya msingi Utalingolo, kuna fedha ambazo zilipelekwa pale milioni 40 ziliweza kukarabati madarasa 5 ambayo yalikuwa yamejengwa kwa miaka ya nyuma, lakini imejengwa vyoo vya wavulana na wasichana vizuri kabisa vya kisasa na mazingira yanavutia vizuri kabisa. Tukiondoka hapo twende shule ya msingi Ihalula, kuna jengo la darasa la awali zuri kabisa la kisasa na lenye kuvutia limejengwa pale ambapo na watoto wameshaanza kulitumia, ambayo imekuwa na thamani ya milioni 31,250,000. Sasa hiyo ni shule ya msingi Ihalula. Baada hapo tukitoka tukienda shule ya msingi Nole. Kwa kipindi hiki cha miaka 3, kwanza kuna darasa la awali ambalo limeshajengwa, lakini kuna fedha ambazo zitakuwa zitekelezwa kwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya madarasa 4 ambayo yatakuwa ni mapya mazuri ambayo yatafanana kama yale ya shule ya msingi Mfeleke. Sasa hapa nilikuwa nagusa tu ni upande wa elimu, lakini tukija upande wa barabara, kwa miaka 3 hii ya utawala wa Mheshimiwa Rais, barabara hii ya kutoka Njombe mjini kuingia kata ya Utalingolo, kabla ya miaka 3 kulikuwa na hali mbaya sana, lakini kadri ya muda ulivyokwenda barabara imeboreshwa. Kuna ujenzi ambao umeendelea. Kwanza kuna daraja ambalo limejengwa linalounganisha kati ya Nole na Igagala ambayo ni barabara mpya kabisa imefunguliwa. Lakini barabara hii ya Njombe kwenda kata ya Utalingolo ambayo inaitwa Nzengelendete Utalingolo imekuwa ikikarabatiwa kila mwaka, na mwaka huu wa fedha ilikuwa imetengewa urefu wa kilomita 10 kwa kiwango cha kifusi. Mwaka jana imetengenezwa eneo ambalo lilikuwa ni bovu kuliko maelezo, ambapo magari mengi yalikuwa yakisimama eneo la Mfeleke ambalo lilikuwa na urefu wa kilomita 3. Ilithibitiwa ile eneo, sasa ni salama na liko vizuri na magari yanaweza kupita. Kwa hiyo takapokuja utekelezaji huu wa fedha hizi za mwaka huu, ambapo kuna kilomita 10 kuanzia njia panda ya kwenda Magoda na Utalingolo, kilomita 10 ambayo inaishia katika kijiji cha Utalingolo sehemu inaitwa Igoma, ambapo sasa itawekwa kwa kiwango cha kifusi na kifusi ambacho ni bora ambacho tumekitumia katika kijiji cha Mfeleke. Tunaamini kabisa sasa barabara itaboresheka vizuri kabisa. Lakini mbali ya hapo kuna ongezeko la kilomita 9. Hiyo ni barabara tunaita ya Kilenzi Kisilo Luponde ambayo itaunganisha kutokea Utalingolo, ambapo sasa nayo itawekwa kwa kiwango cha kifusi. Kwa hiyo kwa upande wa barabara tunaamini sasa barabara itakuwa bora kuliko wakati mwingine wote. Kuna changamoto ambayo ipo kwa sasa kutokana na hali ya mvua, wajenzi wamesimama kutokana na hali ya mvua, lakini baada ya mvua kuisha tunaamini shughuli itaendelea. Kwa hiyo tukija upande wa afya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli anaupiga mwingi. Kituo chetu cha afya kilikuwa kina madawa kiasi kidogo sana na wataalamu ambao walikuwa ni wachache sana, lakini katika kipindi hiki cha miaka mitatu kumekuwa na ongezeko zuri kabisa la watumishi ambao wameajiliwa. Tumepata watumishi 10 ambao wameripoti na wametawanywa kwenye kituo cha afya na zahanati ambazo zipo ndani ya kata ya Utalingolo. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kaongeza vifaa tiba ambavyo vipo na sasa ile mochwari inafanya kazi vizuri na ni ya kisasa, ambapo hakuna shida tena ya maiti kuzisafirisha kupeleka labda mochwari ya Kibena ili waweze kuhifadhiwa kule. Kwa hiyo hali ya sasa ni njema kabisa na hakuna shida kabisa, na hali ya madawa iko salama na wagonjwa wote wanatibiwa katika hali ile ambayo inafaa. Tukija upande wa umeme, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa hivi katika kata ya Utalingolo vijiji vyote vitatu vina umeme na vitongoji vyake kadhaa, lakini hatujamaliza vitongoji vyote ambavyo vinaunda vile vijiji vya kata ya Utalingolo, lakini tunashukuru kwa sababu umeme kwa miaka hii mitatu vijiji vyote tayari vina umeme, lakini katika mpango unaoendelea tumeshaanza kuviingiza vitongoji kwa ajili ya kufikiwa umeme. Lakini sasa hakuna shida kwa sababu shughuli muhimu ambazo wananchi walikuwa wanatoka katani Utalingolo katika vijiji nilivyovitaja kuja kuzifanya mjini, kwa mfano kuunga, kutengeneza mageti, mafundi seremala kuwa na viwanda vile vidogo. Sasa hivi zile huduma zote zinapatikana kule kule kijijini. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini nije upande wa maji. Kulikuwa na changamoto ya muda mrefu ya maji katika hasa vijiji viwili, Ihalula na Utalingolo. Tunamshukuru sana, kuna mfadhili ambaye alishafariki, alikuwa anaitwa ni Father Ngole. Aliwasaidia wananchi wa Mfeleke, walikuwa na maji kwa muda mrefu, lakini changamoto kubwa ya maji ilikuwa ni kijiji cha Ihalula na Utalingolo. Lakini tunashukuru sana, ndani ya hii miaka mitatu kuna mradi ule wa maji wa kutoka Lugenge kuja Utalingolo ndipo ulipokuja kukamilika. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza, sasa hivi maji kwa maana kijiji cha Ihalula na Utalingolo maji yapo na ya kutosha, na tunaendelea kuhamasisha ili wananchi waweze kuingiza kwenye majumba yao. Hapo naona kama nimeshamaliza. Kwanza mimi nitumie nafasi hii kama diwani wa kata ya Utalingolo Wapongeza sana wananchi kwa mwitikio na ushirikiano mzuri wa miradi yote hii niliyoitaja. Wananchi wameshiriki kwa 100% kama nguvu kazi, kwa maana ya usogezaji wa mawe, utafutaji wa mawe na shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikihitaji nguvu za wananchi katika kutekeleza hii miradi. Wananchi wameshiriki vizuri sana. Kwa kweli nitumie nafasi hii kuwapongeza sana. Kuna mradi kama mradi mmoja ambao umekuja kimsingi haukuwa kwenye mpango wetu kihivyo, mradi wa josho la kuogesha ng'ombe, kondoo, mbuzi, kwa maana josho ni la mifugo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba kuna fedha tayari zimeshatengwa na zinakuja muda sio mrefu kwa ajili ya ujenzi wa hili josho ambalo litajengwa ndani ya mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo wananchi wa kijiji cha Ihalula na eneo la Nole baada ya mwaka huu watakuwa na josho lao ambalo litakuwa ni la kisasa na zuri.
Pengine kwenye swala la elimu, mmeitaja kwamba ile shule ilifaulisha kidato cha pili. Nini hasa kilichangia?
Kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa ujumla mkuu wa shule na staff yake kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa wanaofanya. Shule ya sekondari ya Utalingolo ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri katika mkoa huu wa Njombe. Katika matokeo ya Form 2 kwa mwaka huu uliopita, shule ya sekondari Utalingolo kwa matokeo ya Form 2 imeongoza kimkoa katika shule za serikali. Sasa matokeo mazuri haya ya shule ya sekondari Utalingolo si kwamba ni ya mwaka huu, kwa sababu hii nimesema ni shule mpya, ilianza 2021, kwa sasa iko mwaka wa 4. Kwa hiyo ina maana mwaka huu tuna kidato cha 4 ambao watakwenda kufanya mtihani miezi hiyo inayofuata, nafikiri mwezi wa 10 au wa 9, nadhani hivyo. Mtaiweka sawa hiyo katika kuibalance. Tuseme kwamba shule ya sekondari Utalingolo kwamba sasa ina kidato cha 4 ambao watafanya mtihani wa taifa mwaka huu. Tunatarajia kabisa matokeo yatakuwa mazuri kadri ya matokeo haya ya Form 2 ambayo yameshaonyeshwa toka mwaka wa pili, wa tatu na huu ambao sasa yametokea. Kimsingi matokeo yote kwa kidato cha pili misimu yote mitatu ambayo wamefanya watoto wamefanya vizuri sana. Hakujawa na division 0, lakini mwaka uliopita kulikuwa na division 4 kiasi, lakini mwaka huu kumekuwa na division 1, 2 na 3. Sasa nini kimefanya kuwe na matokeo mazuri? Jambo la kwanza kabisa ni ushirikiano mzuri kati ya mwalimu mkuu, kwa maana mkuu wa shule, pamoja na walimu wenzie, lakini na wadau wengine kwa pamoja. Lakini kingine kinachochangia, kwa sababu ni shule teule, kwamba wanakwenda pale watoto ambao wanaufaulu wa wastani wa A na B. Sasa hicho kwa pamoja ndio kinachangia kufanya matokeo yao mazuri. Lakini mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza mkuu wa shule na walimu kwa kazi nzuri wanayoifanya. Wanaheshimisha halmashauri, kwa sababu matokeo yanayotokea kweli sasa inaonyesha tunaanza kushindana na shule za private, shule za makanisa. Matokeo kwa kweli ni mazuri, na tunaombea wale watoto waje wafanye vizuri katika mtihani wa taifa kwa maana ya form 4. Kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa miaka mitatu kwa kazi kubwa ambayo tunaiona na miradi ambayo nimeitaja. Sio kitu kidogo na sio kitu ambacho ni rahisi kukisemea katika hali ya kawaida. Kwa kweli tumpongeze Mheshimiwa Rais, mama anapiga kazi. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake tumpe. Kama mama na kama kiongozi wa nchi, kwa kweli kazi anayoifanya ni nzuri na inavutia. Lakini kila kazi haikosi changamoto. Kila kazi haikosi changamoto, na kila kwenye ufanisi wa jambo lolote ile changamoto lazima ziwepo. Kwa jumla kwamba nchi bado inaendelea, kwa hali ya uchumi Haiwezi kukidhi haja mambo yote. Ninachukulia mfano katika hizi shule nilizozitaja, tukianza shule za msingi, kwamba bado kuna madarasa ambayo yanahitaji kuboreshwa, lakini hata tukichukulia katika maana ya shule yetu ya sekondari Utalingolo, kuna bwalo ambayo ni kitu muhimu sana ambacho kinatakiwa kifanyike, kwa sababu watoto sasa ni wengi, wamekuwa wakipata changamoto sana, hasa kipindi hiki cha mvua, sehemu kwa ajili ya kupata chakula. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo, lakini tunaipongeza halmashauri yetu kwa sababu katika mwaka huu wa fedha unaofuata imetengwa milioni 50 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bwalo. Lakini pia bado tuna changamoto ya jengo la utawala. Jengo la utawala bado halijaanza kujengwa, kwa hiyo walimu wanatumia katika moja ya vyumba vya madarasa kama ofisi, lakini tunaamini mbele ya safari hayo yote yatakamilika. Changamoto nyingine ni hali ya barabara, kwa sababu barabara za vijijini manake ni za kiwango cha kifusi au wakati mwingine ni matengenezo yale ya kawaida. Kwa hiyo inapofika kipindi cha mvua kama nyakati hizi, kwa kweli hatuna namna, barabara lazima zitaharibika, lakini tunakuwa na imani kwamba mwaka wa fedha unaofuata barabara zitaboreshwa na zinakuwa katika hali nzuri. Lakini changamoto nyingine kama nilivyokwisha sema, umeme upo kila kijiji, lakini haujafikia kwenye vitongoji vyote. Lakini tunapongeza Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, kwa sababu mpango wa sasa ni kuhakikisha kwamba kila kitongoji kipate umeme. Hususan hivyo hivyo na swala la maji, maji yamefika, lakini si kwamba yamefika katika vitongoji vyote kiufasaha, lakini tunaweza sema maji 80% katika vitongoji vyote katika kata ya Utalingolo yamefika. Lakini neno langu la mwisho kwamba kama nilivyokwisha sema, katika kufanikisha majukumu haya changamoto mbalimbali lazima ziwepo. Niwaombe tu wananchi wa kata ya Utalingolo kuwa watulivu wakati serikali ikiendelea kutatua matatizo mengine, lakini na pia na mipango mingine ikiendelea kuletwa na itatekelezwa kadiri ilivyoonekana hii mipango mingine ambayo imetekelezwa. Lakini kubwa kabisa, kwa pamoja sisi wananchi wote wa kata ya Utalingolo tushikamane kwa pamoja, lakini tumuombee Mheshimiwa Rais awe na afya njema kama alivyofanya katika miaka mitatu hii, basi aendelee na mwaka 2025. Tuna imani kabisa wananchi kwa kumuunga mkono kwa shughuli zote hizi ambazo zimeonekana, tutampigia kura ya ndio na ili aweze kutupa mambo mengine mazuri kuanzia 25 mpaka 30.